Samia oye! Rais wetu Samia oye! Tumpe mama maua yake jamani, tumpe mama maua yake. Oye Samia, Samia oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana jimbo la Singida Kaskazini hapa mkoani Singida. Karibu sana, tulikuwa tuna hamu kubwa sana kukuona, kukulaki. Uje uone maua yako Mheshimiwa Rais, matunda uliotufanyia sisi wana Singida Kaskazini kwa kipindi hiki kifupi cha miaka miwili ukiwa madarakani. Mheshimiwa Rais, karibu sana, ujisikie huko nyumbani Singida, nchi yako nzuri ya asali na maziwa. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi hiki cha miaka miwili umetupatia shilingi bilioni 19, zaidi ya shilingi bilioni 19 katika miradi ya maendeleo, maeneo ya afya ambapo tumepata hata hospitali ya wilaya, vituo vya afya, zahanati, na kwa kipindi hiki kifupi Mheshimiwa Rais tumepata na vifaa tiba na vituo zahanati 12 kwa kipindi hiki kifupi. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la maji tunakushukuru sana wewe mama yetu kipenzi cha Watanzania ambaye umetuletea mtambo wa kuchimba visima kwenye mkoa wetu. Na mtambo huu umetuchimbia maji katika jimbo letu. Hata sasa tuna zaidi ya visima 15 vilivyochimbwa katika vijiji mbalimbali. Na hapa tunapoongea jimbo letu la Singida Kaskazini tuna 70% ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wetu. Ni maeneo machache ambayo bado tunahitaji maji na tayari tuko vizuri na Mheshimiwa Waziri Aweso, hilo linaendelea Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye eneo la elimu huko ndio siwezi kusema mama yetu kipenzi, umetumwagia mifedha, umetuletea shule za sekondari, shule za msingi. Leo hii watoto wetu wanakaa darasani wakiwa wamekaa kwenye dawati, darasa linakuja likiwa na madawati yake. Sisi huku Singida Kaskazini tunaita full package. Mheshimiwa Rais wetu, tunakupenda, tunakushukuru sana kwa matunda haya mazuri. Barabara zimi napakana na Mwigulu kule magharibi, napakana na Isaac, napakana na Chemba. Kwa hiyo ni jimbo kubwa ambalo kwa kweli shilingi bilioni 2 na milioni 400 unazotupa kila mwaka kwenye maeneo ya miundombinu. Tunakushukuru sana mama yetu, umetuponya. Ziko changamoto ndogo ndogo ambazo Mheshimiwa Rais wetu kipenzi tungeweza kukuambia leo, lakini tayari nimeshanong'ona na marafiki zangu mawaziri, nimeshanong'ona na Waziri Mchengerwa vile vituo ambavyo nilikusikia kule ukivisemea kule Mtwara, vituo vya afya. Nasi tuna changamoto ya kituo cha afya cha Ngimu ambazo ni kilomita 5 tu huku bondeni tukiwa hapa. Ninakuomba sana mama yangu, najua wewe ni kipenzi cha Watanzania, unawapenda mama hawa, unawapenda watoto wetu, ili afya zao ziwe bora, wasitembee umbali mrefu kufuata huduma za afya. Kile kituo cha afya Waziri Mchengerwa ameniahidi. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, ulikuja kuniombea kura pale mbele Msange ambapo ni kilomita 3 tu kutoka hapa, lakini nilikudokeza siku ile nikakunongoneza kwamba tuna changamoto ya hii barabara yetu ya vumbi inayokwenda mpaka Singida mjini inayotumika na asilimia kubwa ya wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini. Bado hatujapata lami. Ninakuja kwako tena kukulilia mama yangu kipenzi. Sasa hivi inapitika wakati wote wa masika na wakati wa kiangazi, kwa sababu tumetengeneza madaraja mazuri kwa kushirikiana na TARURA, na nawashukuru sana TARURA. Lakini ninakuomba sana mama yangu leo kipenzi, tukipata lami sasa hapo hata kwa kidogo kidogo, hakika utakuwa umewaponya wananchi wako hawa kipenzi. Na hizi zote nakwambia ni kura zako hizi 25. Nikudokeze tu mama yangu kipenzi, tulishakubaliana wana Singida Kaskazini 25, kura zote ni za mama. Tumekubaliana kwa kauli moja, hizi zote ni kura zako, na utupe hiyo kazi, si wenyewe tuko vizuri kwa operation kwa juu na chini kuhakikisha kura hizo unazipata bila mawaa. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, tuna barabara ile ya kutoka Singida mjini kwenda Haydom inayokwenda mpaka halmashauri ya Wilaya pale makao makuu ya wilaya, umetujengea jengo zuri la halmashauri, umetujengea jengo zuri la hospitali ya wilaya. Tunahitaji tu ile lami ikamilike, manake tumeshaongea na waziri na walishanihakikishia kwamba fedha zinakuja kwa awamu, na sasa tumepata kipande cha kilomita 11.5. Kwa hiyo niombe tu mawaziri wangu wanione eneo hilo, hiyo barabara ikamilike kwa wakati ili wananchi wakapate huduma vizuri. Nani kama Samia? Nani kama rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan? Tumpe maua yake mama yetu kipenzi. Tunakuombea afya njema, ukae na sisi vizuri Singida na uyaone mazuri yetu Mheshimiwa Rais wetu. Na kwa kuwa leo napita hapa, hautakagua miradi hii ya maendeleo kwenye jimbo lako, siku nyingine ukae moyoni mwako, Singida hii za kaskazini ikae moyoni mwako, uje utembelee maua yako, uone miradi mingi uliyotumwagia mama yangu kipenzi. Baada ya kusema haya, nisikuchoshe, najua na wananchi wao wana hamu kukusikia, kukuona, na sisi tunakuendelea kukuombea dua Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana kwa nafasi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mbunge, asante sana. Naomba.